أكبر.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
الله أكبر ولله الحمد.
Allahu akbar walillahil hamd.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ba'd. Mimi Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana, Sheikh mkuu na mufti wa Tanzania, na watangazia Waislamu wote bali Watanzania wote kwa ujumla kuwa mwezi umeandama na umeonekana na kushuhudiwa sehemu nyingi katika nchi yetu. Pia umeonekana nchi jirani ya Kenya na umeonekana Zanzibar, maeneo ya Pemba, na tumepokea habari kutoka kwa Sheikh Shaaban Juma Arusha kwamba wameuona wazi wazi mwezi bila ya matatizo yote. Hivyo nimeuthibitisha mwezi huo na kwamba kesho insha Allahu Taala itakuwa siku ya Eid al-Fitri. Kwa hiyo watu wataswali sala ya Eid al-Fitri kesho, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuweze kuswali Eid al-Fitri na tuweze kukusanyika pamoja, kama ambavyo itakuwa Eid al-Fitri kitaifa itafanyika hapa makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika msikiti wa Muhammad Sadis. Wa kullu amin wa antum bikhair. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu
akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Baraza la Idi litafanyika kitaifa vile vile katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere baada ya salati al-asri mapema sana. Kwa hiyo nawatakia Waislamu wote Idi njema na swala njema na baraza la Idi jema. Wa kullu amin wa antum bikhair. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Inshallah tukushukuru Mheshimiwa Mufti kwa jitihada kubwa ambazo unazifanya katika kutuimarisha. Inshallah kwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Mufti ameyatoa, swala ya Idi kitaifa itaswaliwa hapa hapa makao makuu Kinondoni Muslim jijini, msikiti huu wa Muhammad Sita, na baraza la Eid kama alivyosema Mheshimiwa Mufti Tanzania litakuwa pale JNICC. Nyote mnaalikwa, nyote mnakaribishwa. Eid Mubarak. Inshallah kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri kama ambavyo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ametuagiza. Hivi sasa tunatakiwa kuendelea kula na kunywa mpaka wakati mwingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.